Jambo mwanafunzi wa gredi ya 4, natumai uko mzima na uko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tunajifunza mnyambuliko wa vitenzi. Kumbuka somo letu la hapo awali tuliweza kuangalia kauli za kutenda, kauli za kutendea na vile vile kauli za kutendwa. Basi siku ya leo katika somo letu tutaweza kuambatanisha masomo haya matatu, kwani tutaweza kuangalia kutenda, vile vile kutendea na kutendwa. Kwani maanake ni ipi? Maanake ni kwamba tutaweza kuangalia vitenzi ambavyo tutaviweka katika hali ya kutenda, vile vile tuweze kuvigeuza vitenzi hivyo kwenye hali ya kutendea, na vile vile vitenzi tuweze kuviweka katika kauli ya kutendwa. Natumai uko tayari. Basi ni vyema tuweze kujikumbusha, je, kutenda ni hali gani? Kumbuka tulielezana ya kwamba, niliweza kueleza ya kwamba kutenda ni hali ya kufanya jambo. Hali ya kufanya jambo inaitwa kutenda. Nayo kutendea niliweza kuelezea kwamba ni hali ya kufanyia jambo. Nayo kutendwa ni hali ambayo jambo kufanywa. Basi kwenye somo letu la leo tutaweza kupata vitenzi katika hali ya kutenda, vile vile katika hali ya kutendea na vitenzi vile vile kwenye hali ya kutendwa. Kitenzi cha kwanza ninapika. Pika ni hali ya kutenda. Hali ya kutendea ni pikia. Nayo hali ya kutendwa ni pikwa. Kisha kitenzi cha pili ninasoma. Soma. Katika hali ya kutendea somea, nayo hali ya kutendwa somwa. Kitenzi cha tatu ninaandika. Andika ni hali ya kutenda. Kwenye hali ya kutendea ni andikia, nayo hali ya kutendwa ni andikwa. Nina kitenzi finya, kipo katika hali ya kutenda. Kwenye hali ya kutendea, kumbuka finya itakuwa nini? Itakuwa finyia. Nayo hali ya kutendwa itakuwa finywa. Kitenzi kinachofuata ni lima. Katika hali ya kutendea itakuwa limia. Kwenye hali au kauli ya kutendwa ni limwa. Mfano mwingine au kitenzi ambacho kitafuata pale ni kata. Katika kauli ya kutenda, kauli ya kutendea ni katia. Nayo kauli ya kutendwa ni katwa. Mfano mwingine wa saba ni imba. Imba katika kauli ya kutenda, imba. Kauli ya kutendea itakuwa imbia. Nayo kauli ya kutendwa itakuwa imbwa. Mfano mwingine tunaruka.
Ruka ni kitenzi ambacho kiko katika kauli ya kutenda. Kwenye kauli ya kutendea, ruka itakuwa rukia. Nayo kauli ya kutendwa itakuwa rukwa. Mfano mwingine tutapata kitenzi kama vile kunja. Kunja ni kauli ya kutenda, kauli ya kutendea kunjia. Nayo kauli ya kutendwa itakuwa kunjwa. Natumai kufikia pale utaweza kupata vitenzi zaidi ambavyo waweza weka kwenye hali ya kutenda, ugeuze kwenye hali ya kutendea na vile vile kwenye kauli ya kutendwa. Basi baada ya hapa tutapata mifano katika sentensi ili tuweze kutambua, je, neno hili ama sentensi hii imeweza kutumia vitenzi ambavyo viko katika kauli gani? Mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, anaandikia kalamu yangu. Anaandikia kalamu yangu. Pale tuna kitenzi anaandikia. Je, anaandikia utaiweka katika kauli gani? Basi neno anaandikia lipo katika kauli ya kutendea. Mfano wa pili, vikombe viliwekwa kabatini. Vikombe viliwekwa kabatini. Basi pale tuna neno ama tuna kitenzi viliwekwa. Je, viliwekwa utaiweka katika kauli gani? Viliwekwa ipo katika kauli ya kutendwa. Hiyo iko katika kauli ya kutendwa. Mfano wa tatu ama sentensi ya tatu, mtoto ataleta matunda. Mtoto ataleta matunda. Kipi kitenzi katika sentensi hii? Basi tunapata ataleta ni kitenzi ambacho kipo katika hali ya kutenda. Mtoto ataleta matunda. Basi hiyo ni hali ya kutenda. Mfano wangu wa nne, tuliombea mgonjwa ili apone. Tuliombea mgonjwa ili apone. Basi kipi kitenzi katika sentensi hii? Tuliombea mgonjwa ili apone. Basi tuna neno tuliombea. Je, tuliombea utaiweka katika kauli ipi? Neno tuliombea itakuwa kwenye kauli ya kutendea. Sentensi nyingine ambayo ni mfano, alifuta maandishi mabovu. Alifuta maandishi mabovu. Ni kipi kitendo katika sentensi hii? Alifuta ni kitendo au kitenzi. Kitenzi hiki alifuta kipo katika hali ya kutenda. Alifuta maandishi mabovu, basi aliweza kutenda jambo lile la kufuta. Basi kufikia pale, natumai tutaweza kutumia vitenzi ambavyo tutaviweka katika kauli ya kutenda wakati ambapo unazungumzia kitenzi ambacho kiko katika kauli ya kutendea na vile vile kauli ya kutendwa. Basi nami kufikia pale ningependa tuweze kulifanya zoezi letu la leo. Basi katika zoezi la leo utatunga sentensi ukitumia vitenzi hivi. Ya kwanza, jazwa. Pili, torokea. Tatu, bebwa.
Nne, shika. Na kitenzi cha mwisho nyesha. Tunga sentensi ambazo ni sahihi ukitumia vitenzi hivi ambavyo vimeweza kuchanganywa. Kuna kauli ya kutenda, kuna kauli ya kutendea na vile vile kuna kauli ya kutendwa. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza mnyambuliko wa vitenzi kwenye vitenzi ambavyo vinapatikana katika kauli ya kutenda, kutendea na kutendwa. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.